Kuanzia mwezi wa pili, leo ndio mnakumbuka kutuambia habari.
Niko porte-parole wa wazalendo Sud Kivu.
Nchi yetu, wengi wetu wako mu distraction, watu wanakunywa pombe, watu wanacheza muziki. Nilipenda nikuje niwaambie tuachane na mambo ya muziki, tuachane na ulevi ambao hautatusaidia kitu wakati nchi imevamiwa. Jeunesse ya Luvungi, mnanifuata? Tuachane na distraction, tuachane na ulevi ambao hauna wa kawaida, wakati mwenzetu mwanaume kama sisi ametuvamia, ametuua. Tusimame, tupambane ili tuokoe nchi ambayo mababu zetu walituachia. Tunasikilizana jamani? Hii wakati yetu, wakati nchi itanyang'anywa mu wakati wetu, itakuwa laana kwetu, sababu wazazi wetu, wazee wetu wametuachia hii nchi iko yote imeenea. Sasa wakati wetu nchi igabulike, wakati wetu nchi ivamiwe na bajene kama sisi, itakuwa mambo ya haya zaidi. Kwa hiyo vita iko vita na tena iko vita kali, lakini nawahakikishia Rwanda, kama tunasimama kama vile mkongomani mmoja, Rwanda hatasimama mbele ya DRC. Tuko tunaelewana? Tukisimama kama vile mkongomani mmoja, Rwanda aweze simama mbele yetu. Tukisimama kama vile kijana mmoja, bila division, bila tribalisme, nawaambia hakuna kitu pale. Nawaambia hana uwezo wa kufanya na sisi vita ya juma mzima kama tunasimama kama vile mkongomani mmoja. Nilisikia mumitingi yao wanasema walipana pesa. Oh, tulipatia Kamama pesa. Oh, tulipatia mzee William Yakutumba pesa. Oh, tulipatia mzee Makanaki pesa. Oh, tulipatia wazalendo pesa. Mwenye anapana pesa, ndugu yangu, aweza katangaze. Mwenye anapana pesa anaweza katangaze?
Hapana.
Kama walikamata Bukavu kupitia pesa, kama walikamata Goma kupitia pesa, sababu waliingia Goma bila kupigana, waliingia Bukavu bila kupigana, na kama waliingia Bukavu kupitia pesa, lakini hawatapita Luvungi kupitia pesa. Wenye bali, kama walipatia watu pesa kule Goma na Bukavu, hawakuwatangaza, hawakusema nilipatia fulani pesa, lakini kwa sababu hapa kuko Mur de Berlin, na ndio maana wanafanya madiskuru za uongo. Lakini pamoja na hiyo tunawasubiria, tutapambana kama kawaida. Tunaizoea kupigana, tunaizoea. Alitaya mzee William Amuri Yakutumba, oh, sitaki nikute eko maiti, oh, si Komanda William Amuri Yakutumba c'est un résistant, anajua kupigana vita na anajua kupanga vita vya aina yoyote, kama ni embuscade, kama ni magugu, Kama ni classic, sisi tulifanya miaka 18 ndani ya pori tunapambana. Kwa hiyo kama Rwanda ikafanya erreur hapa ku 0 kilometre na sisi, ipo siku, kwa sababu alisema nchi ya Rwanda haina nafasi ya kupigania vita, lakini ninawaza kwa hii wakati kama hajazari wake kutalia risasi. Tuko na probleme moja yenye nitambia vijana, surtout la jeunesse, tunasahau haraka sana. Wakati munasikia mapropos za adui, tulishangaa ndugu zetu wa Kamanyola wanapiga mikono, lakini wana haki ya kupiga mikono sababu wamekamatwa mateka, si ndio hivyo? Wamekamatwa mateka. M23 bar RDF iko inasema ya kwamba wazalendo wanaweka mabariere. Ndugu zangu, mtu mwenye anaweka bariere ya kukuloma makuta na mwenye iko anakuua, nani wa lazima kidogo?
Franga.
Kuliko mtu mwenye iko anasema angusha. Mnajua terme angusha? Angusha ule. Angusha ule ni terme yenye iko ku M23 ku bar RDF ya kusema huwa ule.